Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy. Ukurasa wangu wa Instagram ni Uncle Jimmy TZ. Una jambo lolote la kuniambia asubuhi ile chochote? Njoo basi DM mara moja. Niambie bwana Uncle, kuna 1 2 3 tuzungumze pale. Lakini unaweza kulaki ukurasa wetu wa Facebook ni Chomoza TV na YouTube ni Chomoza TV, ukasubscribe. Wiki iliyopita ulimuona yule kijana ambaye alikuwa amepata ajali, na alipopata ajali hili fuvu la hapa likawa limeachia kabisa, ni pako wazi kabisa, na wakampeleka paka mochwari wakijua amekufa. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, huyu kaka aliweza kutoka mochwari tena, na wakaona kwamba mapigo yake ya moyo yanapiga kwa asilimia 3.6. Wakasema mbona huyu mtu ni mzima, wakamrudisha wodini. Lakini nataka nikwambie mchakato sasa. Kumbuka amerudishwa wodini, hapa kote pako wazi, na ukiangalia humu ndani hii karibia nyama zote zimeshatoka. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, amepona na anaongea na ni mzima, japo eneo hili lote lilibondwa. Ukiangalia limeingia kwa ndani. Ni simulizi ambayo tulianza nao wiki iliyopita, utaweza kuiona hapa tu punde itapofika saa 1:30 za asubuhi. Mungu akubariki, asante kwa kuchagua A Hub of Hope. Haya, wiki iliyopita uliweza kusikia ushuhuda huu na tukaishia pale ambako mtumishi wa Mungu aliweza kukufanyia maombi. Prophet, tuendelee pale sasa tulipokuwa tumeishia. Tulipoishia pale, tuwape nafasi ya hawa kuwasikia. Lakini zungumza kidogo tu kwa mtu ambaye aliangalia wiki iliyopita labda hakujua ni nini, mpe shortly ni nini tulikuwa tunakizungumzia. Hizi simulizi ambazo sema ni simulizi za Roho Mtakatifu akioperate kwenye madhabahu hii. Kidogo tu shortly, alafu tuweze kuwasikia wenyewe.
Iliyopita nilizungumza kitu kinachoitwa kwa bali, je, mifupa mikavu yaweza kuishi tena? Na nikasoma kitabu cha Ezekiel sura ile ya 37 ule mstari wa kwanza, anasema Mungu alimuuliza Ezekiel, je, hii mifupa yaweza kuishi?
Ndio.
Ezekiel akasema, wewe Bwana wajua.
Ndio.
Kuna mambo ambayo huwezi kama mtumishi wa Mungu, kuna mambo ambayo huwezi kabisa kusema hili litakuwa hivyo mpaka Roho wa Mungu akwambie. Kwa hiyo nikasema kuna watu wana matatizo makubwa sana ambayo yametesa maisha yao kwa nguvu kubwa, wamejaribu, wamepambana, hakuna.
Sawa. Sawa.
Lakini nikawapa ushuhuda wa huyu kaka Fortunatus aliyepata ajali mbaya sana, kichwa kikapasuka, hawakujua ndugu zake wampate wapi. Wameenda kwenye hospitali wanatafuta, wanasema hayupo. Wameenda hospitali sijui ya Amana, wakaambiwa huyu mtu labda mkamwangalie, kuna mtu aliletwa hapa kichwa kimepasuka. Wameenda Muhimbili, wanaambia huyu mtu aliletwa yuko mochwari. Wameenda kwa madaktari wa mochwari, wanasema huyu mtu aliletwa, lakini ghafla wakati tunapima tukagundua bado ana pumzi kidogo, sio 3 point kadhaa hivyo kama yes.
0.6.
Ndo wakaambia tumempeleka ICU. Amekaa ICU muda mrefu, lakini wameanza kutafuta maiti, sio mtu. Walivyofika hapa wakaleta picha, ndo wakagundua huyu mtu hajafanyaje, hajafa. Baada ya kuambia huyu ndugu yenu hajafa, yuko hai. Kumbe wakati nazungumza hivyo, yamkini Mungu kule akatia uzima, akatia uzima, mtu akarudi kwenye uzima.
Alikuwa anahusika. Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo kuna watu wengi wamekata tamaa na wamevunjika moyo, hawajui wafanye nini. Lakini nataka tu kusema kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu, hakuna jambo asiloliweza. Kwa hiyo tuendelee na huu shuhuda, alafu mwisho wa kipindi nitafunga.
Pale ambapo tulikuwa tumeishia kwa dada yetu hapa ambaye alizungumza kwamba aliambiwa na pumzi 3.6, tunaendelea hapo. Sisi tunatoka ili wewe upate nafasi ya kusikia kwa uzuri. Endelea na sisi.
Ndio tukawa tumetoka pale moja kwa moja kuelekea wodini. Kufika siku hiyo hatukumpata kwa sababu alikuwa ICU kakaa siku 16. Tukawa tumetoka pale, wakaambia subirini kwanza, baada ya hizi siku mbili tutawajulisheni jinsi anavyoendelea. Tukawa tumerudi nyumbani. Siku ya Jumamosi tukaenda tena, wakasema subirini. Tukaambiwa nendeni kwanza mkamsachi wodini. Tukapita wodi zote, tukaambia jamani tumemkosa, hayupo. Siku ya Jumapili ambayo alikuja dadangu mwingine, akaja hapa akafanya maombi. Alipofanya maombi, baba tena akatamka neno, mtumishi wa Mungu SS Rolinga akasema kwamba leo ndugu yenu mtampata. Ni kweli baba alivyotamka, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 11. Ndio tukawa tumempata akiwa yupo ICU, ndo ametoka anaelekea wodini.
Haongei, hanyanyuki, yani hafanyi chochote. Yani kila kitu ni hapa hapo, haja kubwa hapa hapo, haja ndogo hapa hapo, na hajitambui. Baada ya hapo, jinsi matibabu yalivyokuwa yanaendelea na ubongo wake wote ulikuwa uko wazi, basi madaktari wakaendelea na huduma zile za mwanzo. Akafika mama ndo akawa ametoka Singida baada ya kuwa tumempigia simu. Alivyofika hapa mama akaja tena na picha. Baba akatamka tena neno, mtumishi wa Mungu SS Rolinga. Akasema huyu mtu hichi kidonda kitafunga ndani ya wiki moja na atapata nguvu, atatembea na ataongea na atakula chakula. Baada ya hapo ilipofika ile wiki moja, hatua ya kwanza alianza kushuka kitandani yeye mwenyewe na kuelekea kwenda kujisaidia chooni. Lakini hapo alikuwa anakwenda kwanza haja ndogo, ndo alikuwa anaisikia kwamba haja ndogo, anasikia kwamba naenda kujisaidia, lakini alikuwa mwanzo alikuwa yani hasikii dalili yoyote. Akaanza kwa haja ndogo akawa ananyanyuka mwenyewe, mara akaanza kula, mpaka sasa hivi watazamaji mnavyomuona ana uwezo wa kutembea mwenyewe na anakula mwenyewe na chooni anaenda mwenyewe.
Kwa jina naitwa Fortunatus Francis. Mimi ni siku ambayo nilipata fahamu, nimejielewa, nimeumia, nilijikuta nimelala katika wodini Muhimbili. Lakini sikuweza kufahamu nimekujaje. Yani kumbukumbu zilipotea kwa sababu hichi ni kichwa nilichoumia. Kumbukumbu zilipotea, nimefanya nini? Nimepata tukio gani? Sikumbuki yani mpaka leo hii. Mpaka leo sikumbuki yani nimefanya nini. Au hii ajali nilipataje? Makumbukumbu hizo ndo zimefuta kabisa. Kwa kweli tokea nianze kuja madhabahuni hapa kidogo afya inarudi. Kwa sababu ukiumia kichwa miguu inakosa nguvu. Miguu inakosa nguvu yote hii. Kutembea nilikuwa nadondoka, lakini sasa hivi nashukuru Mungu sidondoki. Hospitali Muhimbili nilivyokwenda, kuna wewe angalia hapa hapa na huku. Naona huku sio sawa, huku kumebonyea palipoumia, palipopata ajali. Yaani ni kweli kabisa kuna nyama na mifupa zilitolewa. Zilitolewa pale. Kama mwezi mmoja hivi. Mwezi mmoja nilikuwa nikilala najikuta nimejisaidia hapo hapo. Kila kitu. Yaani kumbukumbu kifupi kwa hapa au kitu ninachotaka kufanya, yaani fahamu hazileti kabisa. Kwamba hata kama mkojo unauma au haja imekubana, huwezi kabisa yani ukata. Mimi nawaambia watazamaji, nawashauri sana, kama mtu ana mgonjwa yoyote, hata kama kazidiwa akapata ajali, wanadai madokta hawezekani, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana hata moja. Ndio mimi ushuhuda wangu naotoa. Yani mimi napata amani kwa kuona ndugu zangu kama hawa. Ndio wananieleza nilivyokuwa, na kuna picha nilipigwa. Zile picha zile kweli nilikuwapo yani najiona kabisa nilipewa baada ya kutoka Muhimbili.
Mimi nawaambia watazamaji wote wanaoangalia sasa hivi hichi kipindi ni kwamba Mungu kwenye madhabahu hii anatenda kazi, na sio ambavyo jinsi unavyoambiwa kwamba eti kuna manabii ambao wanasema huyu ni muongo. Hapana, mimi nimemwona Mungu uso kwa uso. Sijawahi kukutana na vitu kama hivyo. Japo tunasali, tunaomba sana, lakini Mungu wa madhabahu hii anatenda kazi. Nimemwona mimi uso kwa uso, kwa sababu sikutarajia kama leo ndugu yangu angetembea, sikutarajia kama ndugu yangu leo angekuwa hivi alivyo, kwa hali aliyokuwa nayo, kuambia kwamba mtu amekufa na akapona akaishi tena. Kwa hiyo nawaambia kwamba yani katika Mungu anapopatikana madhabahu hii Mungu anafanya kazi. Tena anafanya kazi macho kwa macho. Kama hajawahi kumuona Mungu wa uso kwa uso, madhabahu hii Mungu anatenda kazi.
Mungu anaweza kubadilisha na anaweza kufanya na anaweza kuumba upya. Kama Mjapani ana spare, Mungu anaweza kufanya lolote. Kikubwa ni imani zetu. Nikuombee wewe ulioko hapo kwenye kipindi, tutakutana wiki ijayo kupitia ushuhuda huu wa kusisimua na utakaoinua imani yako. Mungu uliye hai, mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya kaka huyu Fortunatus na mama yake na dada yake. Mungu, kama ulivyowaponya hawa, Mungu wa Israeli, acha nguvu ikamponye huyo mtazamaji anayetazama kipindi hiki kwenye television, ikamponye huyo mama, ikamponye huyo baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu hai, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu tayari unawaponya, tayari unawafungua. Baba, asante Bwana Yesu. Naachilia nguvu ya uponyaji sahihi kupitia skrini zao, naachilia nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Acha nguvu ya Mungu iende ilivyomgusa huyu kaka kule Muhimbili kupitia picha zake. Baba, yeyote anayegusa mkono huu kwenye skrini, kwenye kioo cha TV, kwenye kioo cha simu yake, acha apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Apokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unamponya huyo mama, huyo mama aliyelala kitandani, huyo mama, we binti ambaye uko hapo umekata tamaa, unamuuguza mama yako mzazi, hawezi kufanya lolote. Ndani ya siku 7 baada ya kipindi hiki Jumapili ya leo, Mungu anaenda kumuinua mama yako, ataanza kujitambua in the name of Jesus Christ. Baba, naachilia nguvu ya uponyaji kwenye mikono yangu, alafu hiyo mikono ikaguse. Touch everybody. Touch in the name of Jesus Christ. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hai. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu, acha watu wote wanaokuja kwenye ibada ya leo, Mungu ukawabariki na ukatende kama ulivyotenda kwa huyu Fortunatus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Chukua nafasi yako ibada ya Jumapili hii leo, chukua nafasi yako, wahi kanisani, alafu tutakutana madhabahuni. Nashindwa mengi ya kuongea kwa ajili ya huu ushuhuda, ushuhuda ambao nasikia kabisa kuna vitu ndani yangu ambavyo huwezi kujizuia, lakini nimwombe Ajimi atakuelezea kanisa lilipo na namba za simu unazoziona zinapita hapo, 0719 38 30 33. Hiyo namba ndio ya kupiga na utapata maelekezo. Ile namba ya kutuma message, yule mtu anahusika na message tu. Kwa hiyo tuma message kule, alafu kama unataka kuuliza jambo lolote piga simu kwenye 0719 38 30 33. Namba ya kutuma message 0764 71 89 49. Chukua hizo namba hizo, unaweza ukatuma message na kupiga simu. Bwana akubariki sana. Jimmy atakuelekeza kanisa lilipo na unaweza ukanipataje hata siku za ushauri.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Kama vile ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu ameeleza, chukua tu nafasi ya wewe kuja. Ni kwanza sio sehemu mbali. Hebu mtumishi mwambie kwa hawa ambao wanatokea labda Bunju, wanatokea Goba, akifika pale wanapaita hapo kuna mataa ya Masana.
Masana. Yeah.
Anaingia kushoto kwake,
Anaingia kushoto, anakuja mpaka kituo cha Afrikana.
Afrikana.
Na wanaotoka Bunju wanashukia kituo cha Afrikana pia wanaoenda Mwenge.
Sawa.
Na wanaotoka Mwenge wanashukia kituo cha Afrikana.
Akifika Afrikana pale
anaulizia tu, ataona kwanza kuna bajaji zinapita.
yani aulizie tu kwa Rolinga. Yani akiuliza kanisa la Rolinga kwa sababu liko hili moja. Kwa hiyo ni rahisi kufika.
Wewe mwambie tu kanisa la Omega kwa Rolinga.
Bas, amefika.
Anafika.
Haya.
Mungu awabariki sana.
Kuna namna ambayo nakaa na tafakari hapa, yani namwangalia Fortunatus nakosa kama majibu ya kuelezea, kwa sababu wakati mwingine ukifikiria vitu vingine katika hali ya kawaida huwezi kuelewa, na ubona kama niko down hivi, kwa sababu Mungu akiamua kumponya mtu kwa namna yoyote anaweza kumponya, kwa sababu tunaamini yeye ndo ambaye anaweza akakupa uzima na yeye ndo anaweza akaamua upumzike, kwa maana iwe ndo mwisho wa safari ya maisha yako. Hebu angalia Fortunatus alivyo ile na hilo na kichwa hicho kimebonyea upande mmoja, alafu imagine anaongea. Alafu kuna mtu mmoja najua huko sasa hivi Washing Road hapo au Muhimbili umekata tamaa kabisa, ama ni mzazi huko nyumbani hapo saizi, imekuwa tu coincidence Umekutana na historia hii ya Fortunatus. Ukimwangalia Fortunatus unaweza kuhusu ni mtu mzima, wala sio mtu mzima. Hajafika hata umri wa miaka 35 hapo alipo. Bado ni kijana, lakini kutokana na ajali ambayo aliipata ambayo ilikuwa ni mbaya kiasi cha kwamba ndugu alikuwa anajua ameshakufa akapelekwa mpaka mochwari. Lakini alipofika mochwari, madokta wakasema mbona huyu mtu mapigo yake ya moyo yako asilimia 3.6 kama ulivyomsikia, huyu mtu ni mzima. Wakamrudisha wodini. Sasa imaji katika hali kama hiyo, alafu akakwambia mimi Mungu ameniponya. Nakosa maneno ya kusema. Inawezekana unasema no, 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 Jimmy, hebu naomba unisaidie namba za mawasiliano za mtumishi wa Mungu Prophet Rolinga. Naomba nikupatie hapa. Inawezekana ukuandika tu, umekutana na simulizi katikati. 0719 38 30 33. Naomba nirudie. 0719 38 30 33. Hii ni namba ambayo unaweza ukapiga na ukatuma ujumbe mfupi wa message ili aweze kukusaidia. Nazungumza na mtu mmoja ambaye najua umekata tamaa ya maisha yako. Sio wakati wote tunazungumza hapa kwamba tunaamini sisi wote. Najua kuna watu mna matatizo makubwa. Kuna baba mmoja nakumbuka wiki iliyopita, siwezi kumtaja jina, mtoto wake alikuwa anasumbuliwa na amehangaika sana na mtoto wake, mpeleka mpaka nje, kamsomesha vyuo vikubwa huko, lakini wapi, kitu kinachomtesa huyu kijana wake ni anavuta bangi. Kwa hiyo amejaribu, anakwambia nimempeleka kwa waganga imeshindikana, nikachukua nikampeleka unakojua wewe, nikasema labda nimhamishe Tanzania, nimpeleke akasome vyuo nje, lakini wapi, imeshindikana, na ameshindwa kufanya performance vizuri za chuoni na amerudishwa hapa na yupo. Sasa mzazi kama huyu mwenye hali kama hii, alafu ukamwambia kwamba unajua bwana, ukienda kwa maji fulani yako si fulani mdumbukize mtoto atapona, atakwenda. Kwa sababu anachohitaji tu ni mtoto wake kupata uzima basi, na anachohitaji tu mtoto wake aachane na kilevi cha bangi. Akanitafuta akaniambia, Uncle Jimmy, naomba unisaidie, mimi siamini. Nikamwambia mimi bidhaa, mimi ni Mluteli. Nikamwambia mimi ni Mluteli, lakini naamini katika Mungu. Naamini katika Mungu, naamini kama Mungu ndio mwisho wa kila kitu. Imani yangu imenituma hapo. Kwa kama unamwamini Mungu, twende nikupeleke kwa watumishi wa Mungu akakuombee. Inawezekana mtoto wako ana matatizo 1 2 3, nani ajuae? Anyways, nikupe tena namba hii 0719 38 30 33. Narudia kwa mara ya mwisho 0719 38 30 33.